Hello there, mambo vipi? Mimi naitwa ASTERIA MVUNGI and of course hii si nyingine bali ni AyoTV Entertainment. Hivi leo si ndo Alhamis, wanaita Throwback Thursday. That's right, TBT, siku ambayo watu wengi leo huitumia kupost picha zao ama video zao ama matukio yao ama vitu mbalimbali ambavyo vilishawahi kutokea kipindi cha nyuma. Leo niko na hizi picha hapa. Ukizitazama unaweza ukawatambua hawa majamani wa kina nani. Well, hawa ni Idris Sultan na hizi picha nyingine ni za Dogojanja Janjaro. Sasa mimi nilitaka kujua, okay, life wakati huo ama wakati wa hizi picha zilivyokuwa zinapigwa lilikuwaje? You know what I mean? Kuna tofauti kubwa sana za hawa watu kwenye hizi picha na sasa hivi jinsi ambavyo walivyo. Just look at them, man. Okay, tuwasikilize Idris Sultan na Dogojanja watukumbushe enzi hizo ilikuwa vipi.
Okay, hapo ilikuwa ni 2011, 2011, and man, da, sijui hata nilipigaje hii picha yani. Mbona hiyo kofia ambayo nimeivaa ni kofia moja kati, ni kofia ambayo nilikuwa nayo pekee tuseme actually, kwa sababu kidogo niseme nilikuwa favorite cap yangu, lakini kiukweli ni kwamba ndo nilikuwa nayo hiyo tu. Na kwamba kipindi hicho nilikuwa pia hata nikisikia kama sijui kuna, kwa sababu nilikuwa nimeanza kupenda pia entertainment yani, ukiachana tu na kwamba nilikuwa niko PCB na nini, nilikuwa nimeshaanza kupenda entertainment. Kwa nilikuwa nikisikia kuna auditions labda za mamodo na nini, hiyo kofia lazima niwe nimeipigilia yani, hapo ni lazima, ni constant yani, hiyo ni pai kabisa hiyo. 22 chini ya 7. Nakumbuka sikuweza kuwa mtukutu sana actually shule because I was actually the president of the school. Kwa hiyo sikuweza kufanya hivyo vitu ambavyo naweza kusema labda vya watukutu na nini, lakini nilikuwa na da kwenye masuala mizima labda kuanzisha labda kamgomo wa kitu fulani au nini, nimetetea sana wanafunzi, nilishusha bei za vyakula. Na siku nakumbuka chapati zilikuwa zinauzwa 150, nikaenda kuongea na wale watu. Sijui si kama kile kitu nikifanya ni sahihi, lakini chapati zilikuwa zinauzwa 150 badala ya 100, ni vitu vingi vipanda panda kama kalevo fulani hivi. Nikaenda kule kwa wapishi na nani kule, nikaenda kuongea nao, yani punguzeni, hata nikamwambia punguzeni size ya chapati kama ni vipi, kwa sababu tunahitaji kitu kwa shilingi 100. Da, sasa nilibishana na wale wapishi kule kwa muda mrefu sana, kwa makantini kantini, maduka maduka ndio wanauza vichipsi chips nini. Kumbe kuna jamaa mmoja anaitwa Robert pale ameuza chips anaweza kama miaka 15 sasa hivi. Jamaa amejaa jaa kila siku, sidhani kama hata anaendaga gym yule jamaa Robert. Anauza chips, nilikuwaga naendaga pale naonja onja. Tunajua ukiwa rais wa shule unapita, hebu hizo chips hapo, mbona kama hazijakaa fresh, hebu nakula mwenyewe naonja, bana sijapata vizuri, napiga. Kulikuwa kuna benchi moja nilikuwaga nakaaga pale, yani ilikuwa gani, yani nikifika tu nikikaa mimi watu wote wanaogopa, labda hata kabla viongozi wenzangu na labda wale mawaziri na vitu kama hivyo. Ilikuwa raha kishenzi yani. Mimi nilikuwa natoboa sana msuli kusema ukweli. Usiku nilikuwa natoboa. Usiku niko na earphone zangu, niko darasani nasoma. Nilikuwa na mchizi wangu mmoja anaitwa Odindo huyo. Na tuliwekeana kwamba 5 years later tuje tukutane, alafu tuonyeshane kwamba nani ana hela. Kwa hiyo da, sijui Odindo sasa hivi atakuwa wapi, kwa sababu niliongea naye alafu aliniambia dai mwanangu nipe kama miaka miwili, afu hapo mimi tayari nimeshapata hizo hela ambazo tulikuwa tumekubaliana tuje kukutana. Ila atatoboa sana, ni daktari mzuri sana, yani ana moyo kweli. Yani sema siku hizi nimeanza kumwona anavaa Timberland, kwa hiyo sijui. Sema fresh tu, lakini hamna shida. Kwa I think that's pretty much the experience ya kipindi hicho na nini, na mambo mengi sana nilifanya, and yeah, ndio hivyo tu. Nilikuwa na bana, nakumbuka, nishakumbuka kitu cha mwisho, unajua. Nakumbuka nilikuwa na bana hela, nilikuwa nataka nile sana. Kwa hiyo hela yangu ya nauli nilikuwa nikipewa wakati wa kwenda shule, kwa sababu sitaki kunuka jasho, ni unaweza kukosa madem, ndio nilikuwa napanda basi. Wakati wa kurudi narudi kwa miguu, kwa ile hela yote pale naipiga, kwa utakuta nakuja kwa mguu peke pole pole, mwanangu, kutoka Mbezi hai huyo kuja moja moja mpaka nafika. Ndio hiyo tu mami.
Hiyo picha ya juu ambayo nimeshika mic, hiyo ni picha ambayo hapo tayari nilikuwa nishakuwa rapper ambaye nimekomaa kiarusha arusha, ni mtu ambaye nilikuwa nafanya vizuri. Hapo nilikuwa ni mtu ambaye nyimbo zangu zilikuwa zimekaririka, japokuwa sikuwahi kupata nafasi ya kurekodi, lakini ni mtu ambaye nilikuwa kwenye show naimbisha watu, nyimbo zangu zilikuwa zinaimbwa mtaani, yani kipindi hicho watu nyimbo wanakariri kwa kichwa tu, yani zile freestyle zangu watu walikuwa wanapenda. Kwa hiyo nyimbo yangu, nyimbo nilikuwa sijarekodi, lakini nyimbo ambazo watu walikuwa wana uwezo wa kuziimba.
Hapo nilishinda, alikuwa mashindano ilikuwa 8-8 nakumbuka. Huyo jamaa wa nyuma alikuwa anafanya kazi Radio 5 anaitwa Mwijage, Mwijage Junior nakumbuka. Hapo nilirap, tulishindana, walikuwa watu kama 16, nikashinda. Baada ya kushinda hayo mashindano, nilisafirishwa Moshi, ndo nikapata bahati ya kwenda kurekodi wimbo wangu wa kwanza ambao ulikuwa unaitwa Sijafikia. Kwa hiyo hiyo moment ya hiyo picha ya juu ambayo kama unavyoona hapo hapo mwenzako nilikuwa nimeulamba, nimevaa koti limechanika kwenye mkono, nilishikia mic, koti lilikuwa kubwa, nimevaa shati boshori, mnyonyo na buti kubwa, afu buti hilo lilikuwa limetembea umbali mrefu sana kutokea Ngarenaro mpaka Njiro 88. Kwa hiyo ni mapambano yalikuwa makali sana. Yeah.
Alright, you heard them. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.